Person?
Mtu mwingine?
Shalom kanisa. Mimi naitwa Benedicto Leslie. Na swali. Tulipotoka Prayer Mountain, niliporudi nyumbani nilikuwa nimechoka.
Where is Benedict? I'm not seeing. Okay.
Nikaamua nilale kwenye meza, nikaweka kichwa kwenye meza.
Prayer Mountain ya wapi hiyo?
Na
Prayer Mountain ya wapi?
ya Kibaha.
Ah, okay, fine. Thank you.
Kwa hiyo nikafumba macho, nikaona vision. Then I saw there at the Prayer Mountain when we did the tour, they showed us the place where we'll be praying.
Repeat again.
When I saw the vision,
Nilipoona maono,
I saw the place was already built.
nikaona mahali ambapo tayari pamejengwa
So there were people inside.
na kulikuwa na watu ndani,
Then they were singing
na watu walikuwa wanaimba
and dancing and praising the Lord.
na walikuwa wanamsifu Mungu.
So my question is, what is the meaning of this vision?
Kwa hiyo swali langu ni kwamba nini maana ya maono haya?
Can you stand up, Benedict? Where is she? Where is she? Wow. I thank God.
Namshukuru Mungu.
I thank God for it.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
What he saw, this is what is happening that Kibaha.
Alichokiona ndicho kinachoendelea kule Kibaha.
So, the vision you saw, indeed it is God himself showed you.
Kwa hiyo maono uliyoyaona, hakika Mungu mwenyewe ndiye alikuonyesha.
That place is for heaven praise.
Ile eneo ni kwa ajili ya sifa za mbinguni.
So it is God to show you what is happening. Even now, there are some buildings going on there.
Kwa hiyo ni Mungu ndiye alikuonyesha hata sasa. Kuna ujenzi unaendelea kule.
The biggest altar there.
Kuna madhabahu kubwa kule.
But purposely is for prayer and heaven place.
Lakini kwa makusudi kabisa ni kwa ajili ya maombi na sifa za mbinguni.
It's for, I mean, for the people, for the place that people, they will be seeking God.
Na maanisha ni mahali ambapo watu watakuwa wanamtafuta Mungu.
And there will be place of just praising, glorifying God.
Na itakuwa ni mahali pa kusifu na kumtukuza Mungu.
I think you get the answer.
Nafikiri umepata majibu.
God showed you about that thing.
Mungu alikuonyesha jambo hilo.
Okay.
God loves you.
Mungu anakupenda.
He's very young.
Ni kijana mdogo tu.
Look at it. And he explained.
Na ameelezea.
He said, when I was in the mountain there,
Nilipokuwa kwenye mlima kule,
I just knelt down. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Just wondering.
Unajua nashangaa.
God, love, to open the vision to just young.
Mungu, upendo wa Mungu, Mungu amependa kumfunulia yule kijana mdogo.
Where is coming from?
Unatoka wapi?
Tabata Magengeni.
Where is your mother? Okay, fine. I will talk to you after service.
Nitaongea na wewe baada ya ibada.
Okay. Continue.
Shalom Church.
Okay, there. Yes, do get it.
My name is Abigail James. I have two questions.
Nina maswali mawili.
The first question, why did you call the God of this ministry Jehovah Word?
Swali la kwanza, Kwa nini unamwita Mungu wa huduma hii Mungu Neno?
The second question, why did you call this ministry Power of God Ministry?
Na swali la pili, Kwa nini umeita jina la huduma hii Familia ya Nguvu ya Mungu?
I have bright kids here. I'm not expecting.
Unajua hapa nina watoto wenye akili sana.
But all those young kids, they have something extra.
Lakini watoto wote hao wadogo wana kitu cha ziada.
Okay, thanks. I will answer your question.
Kwa hiyo nitalijibu swali lako.
When God, he wants to meet with someone,
Mungu anapotaka kukutana na mtu fulani,
he's reviewing in the different way.
anajifunua kwa namna mbalimbali.
When he meets, he's the same God, he's the same Jesus, he's the same God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ni Mungu yule yule, ni Yesu yule yule, ni Mungu yule yule wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
But when he revealed to Gideon,
Lakini alipojifunua kwa Gideoni,
Gideon, he called him Jehovah Shalom
Gideoni alimuita Mungu Shalom
because he bring peace.
kwa sababu alileta amani.
When he revealed to the people of Israel in time of Samuel,
Alipojifunua kwa wana wa Israeli nyakati za Nabii Samueli,
he called him Jehovah what?
Ebenezer.
Alijiita Mungu Ebeneza.
But to me, God revealed to me as Jehovah Word.
Lakini kwangu mimi, Mungu amejifunua kwangu kama Mungu neno.
Meaning, the main key of this ministry is the word of God only.
Maana yake ufunguo mkuu wa huduma hii ni neno la Mungu peke yake.
That's why you are seeing we are finished.
Ndio maana
So it's Jehovah Word.
kwa hiyo ni Mungu neno, ni Mungu yule yule.
I mean, it's the same God. He's come from the book of John 1 up to 5 there.
Anatokea kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5.
This is a place that God revealed himself. Remember, God is word.
Kumbuka Mungu ni neno na neno pia ni Mungu.
The word is God. And God is not out of his word.
Na Mungu hayupo nje ya neno lake.
And God is walking in his word.
Na Mungu anatembea katika neno lake.
God is mighty and powerful in his word.
Mungu ni mwenye uweza na mwenye nguvu katika neno lake.
And the world was not created out of God's word.
Na dunia haikuumbwa nje ya neno la Mungu.
So every time when God is speaking the word, God is not leaving that word.
Kwa wakati wote Mungu anapotamka neno, Mungu haliachi lile neno.
His power dwelling in that word.
Nguvu yake inakaa kwenye lile neno.
Meaning the way God is speaking the word, because God is a spirit.
Maana yake Mungu anapoongea neno, kwa sababu Mungu ni roho, anapozungumza anatembea kwenye hilo neno.
When he speaks, meaning he's moving that word. So who is God? God is word.
Kwa hiyo Mungu ni nani?
That's why I call him Jehovah Word.
Mungu ni neno. Ndio maana anaitwa Mungu neno.
So meaning God revealed, he said, my power is living inside my word.
Maana yake amejifunua mwenyewe. Nguvu yangu naishi ndani ya neno langu.
Myself, I, God, am living in my word.
Mimi mwenyewe Mungu naishi ndani ya neno langu.
You cannot separate me, God, and my word.
Hauwezi kunitenganisha mimi Mungu na neno langu.
That's why I call him Jehovah Word. The book.
Ndio maana anaitwa Mungu neno.
Some of you, it is very, very, very good question, my daughter there.
Baadhi yenu mnauliza swali zuri sana binti yangu.
Because some of you, you have the same question.
Kwa sababu baadhi yenu mna swali hilo hilo.
The same question. But you are fearing to ask.
Swali hilo hilo. Unaogopa kuuliza.
Who is Jehovah Word?
Mungu neno ni nani?
Why not Jesus?
Kwa nini si Yesu?
But you don't know Jesus is the Jehovah Word.
Lakini haujui kwamba Yesu ndio Mungu neno.
You don't know.
Haujui.
Why is Jesus? But Jesus is the Jehovah Word.
Yesu ndio Mungu neno.
It's the Jehovah Word.
Ndiye Mungu neno.
Why? He revealed himself in the book of Jonah.
Kwa nini? Alijifunua mwenyewe katika kitabu cha Injili ya Yohana.
Why in the book of Jonah?
Kwa nini kwenye kitabu cha Injili ya Yohana?
Because Jonah, he was a prophet.
Kwa sababu Yohana alikuwa nabii.
So he saw who is Jesus.
Kwa hiyo aliona Yesu ni nani.
Praise God. Someone can read it. The book of
Mmoja wetu anaweza akasoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5.
Very good, Abby, for question.
Ni swali zuri sana.
Yes. Very
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Neno Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
good. Are you getting the answer? See here there. Yeah.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Mm-hmm.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Mm-hmm. Mm-hmm. This is the answer.
Hilo ndio jibu.
You get it, eh? Okay, another question.
Umelipata?
Why this ministry is Power of God Family Ministry?
Swali lingine. Kwa nini huduma hii inaitwa huduma ya familia ya nguvu ya Mungu?
God, when he called me and I give this ministry,
Mungu aliponiita akanipa huduma hii,
he said the purpose of this ministry
alisema kusudi la huduma hii
is to gather my people together
ni kuwakusanya watu wangu pamoja
and to teach them to have relationship with me.
na kuwafundisha kuwa na mahusiano na mimi.
That's why if you read all brochure, you will never see brochure talking about money, about what, about what.
Ndio maana ukisoma brochure zote hautaiona brochure inayofundisha habari za fedha na nini.
All the brochure is bringing our heart close to God.
Brochure zote zinaipeleka mioyo yetu karibu na Mungu.
So Power of God Family Ministry,
Kwa hiyo huduma ya familia nguvu ya Mungu, maana yake
meaning the true meaning, ni familia ya nguvu ya nini? Ya Mungu. You get it? It is the power of God that covers us together.
ni nguvu ya Mungu inayotufunika pamoja.
So we are the family of Most High God.
Kwa hiyo sisi ni familia ya Mungu aliye juu mno.
That's why you know you were there, we feed the widow, the disabled.
Ndio maana unajua tunawalisha yatima, wengine ni Waislamu.
You remember that day, yeah? The orphans, do you get it? Either they are Muslim, do you get it? All of them, it's God created them.
Wote ni Mungu ndiye aliyewaumba.
Is it true?
Je, ni kweli?
Yes. Thank you, Abby.
Ndio.
Some of you get the meaning, eh?
Baadhi yenu mmepata maana, si ndio?
Power of God Family Ministry, meaning God, he used his power to gather his people together.
Huduma ya familia nguvu ya Mungu. Maanake Mungu ametumia nguvu yake kuwakusanya watu wake pamoja.
It was the prayer of Jesus.
Na hayo yalikuwa ni maombi ya Yesu.
Let them have unity like the way we have.
Acha wawe na umoja kama na sisi tulivyo na umoja.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.